Tunahangaika kwa kilimo cha umwagiliaji. Sasa hawa wanyama wanatuharibia sana mazao. Tunaishukuru sana serikali kwa msaada wetu, kwa msaada wao, na tunaomba iendelee hivyo kwa sababu si huyu tu, wapo na wengine. Sasa hivi tuko karibu na ziwa na tuna changamoto kubwa, tunatakiwa tuyatumie haya maji angalau tumwagilie tupate mazao. Hawa viboko wamekuwa wakali na wamekuwa wengi na wanavamia maeneo ya kijiji, wanaharibu sana mazao na wamekuwa tishio kwa maisha ya binadamu.
Ukimfumania vibaya anakutoa kabisa maisha, yaani anakuua. Wanavuka na mpaka hadi ya mita 60. Wanavuka kabisa kuendelea mpaka hata juu kabisa nje na mita 60 kuja kuvuruga kabisa mazao.
Kwamba mnapoona mnyama katika maeneo yenu toeni taarifa mapema ili na sisi askari wetu waje kwenye eneo husika mapema na waweze kumwinda na kumvuna. Kwa ushirikiano huu kwa kweli tutaweza kuvuna viboko wengi zaidi kama ambavyo tumepewa mheshimiwa, tumepewa viboko 20. Kwa hiyo kama tunaweza kwenda na staili hii ambayo tumeanza nayo jana, kwa kweli mafanikio yatakuwa ni makubwa, na pengine tukimaliza 20 tunaweza kuongezewa kidogo zaidi. Kwa hiyo nitoe shime kwa wanabusega ambao wako pembezoni mwa Ziwa Victoria, wale ambao watupe ushirikiano wanapoona wanyama mamba, viboko katika maeneo yao, basi waweze kupiga simu mapema ili tuwape ushirikiano, tutume askari kwa ajili ya kusaidia kuwavuna hawa viboko.
Wananchi wetu wamekuwa wanashindwa kulima ipasavyo, wengine wamekuwa wakijeruhiwa na hao wanyamapori. Sasa serikali kwa kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania inaendesha ili zoezi la uvunaji ili kupunguza madhara ambayo wananchi wangeweza kuyapata. Hasa madhara ya tunayolenga ni yale ya vifo na majeraha. Wananchi wamekuwa wakijeruhiwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaendelea na hili zoezi. Kikubwa tunachoomba ni tupate ushirikiano kutoka kwenu. Endapo mtaona hawa wanyamapori wamesogea karibu na mashamba au makazi yenu, basi tupeni hiyo taarifa mara moja tuweze kuja na kukabiliana nayo ipasavyo.